Fulani. Kwanza kabisa nadhani niende direct.
Mm.
Kuna mambo ambayo tunatakiwa kufanya kifanisi, kitaalamu na kitabia.
Mhm.
Yes, kuna hizo category kama tatu tuseme.
Kitaalamu, kifanisi na kitabia.
Na kitabia.
Yes, kitabia pia kwa sababu hivyo vitu viko connected, vinategemeana.
Ndio.
Okay, kwa cha kwanza kabisa nadhani kwanza haipende tasnia aliyopo, kuipenda na kuijua.
Mhm. Mm.
Kama wewe ni dereva, kama mtu ni mhasibu, ni engineer, haijalishi tasnia, kwa sababu hapo tunatofautiana. Kuna ambao tumesomea, unafanyia kazi kitu ambacho umesomea. Kuna wengine kutokana na mifumo ilivyo au situation ilivyo, alichokisomea sio anachokifanya. Kwa sasa ukishaikubali kwamba ile tasnia hii ndio unayoifanyia kazi, ukiipenda, sasa pale ndio utapanua wigo wa kujifunza zaidi. Kwamba utaongezea skills na knowledge zaidi. Hicho ndio cha kwanza kabisa.
Kuijua na kuipenda.
Kuijua na kuipenda tasnia unayofanyia kazi. Iwe ni ulinzi, iwe ni rasilimali watu, iwe ni uhasibu, iwe ni utangazaji, yani unatakiwa uipende na kuijua. Kuipenda na kuijua sasa hapo utajua kwamba ni nini uongeze zaidi. Kama ni knowledge, yani hapo hapo ofisini au ni kama ni nje ya hapo, kama uta apply kitu cha kuongeza ili uweze kupanua wigo katika tasnia yako, uwe updated na vitu vinavyoendelea kwenye tasnia yako.
Ndio.
Ikienda sambamba na hiyo, unatakiwa uijue pia industry unafanyia kazi, kuanzia culture na value zake, tuna mission, tuna vision. Yani sio unakaa tu kwamba unasubiri mwisho wa mwezi maybe salary ikiingilia, kwa sababu it's part of surviving. Unatakiwa yani ujue kwamba kampuni pia tamaduni zake ni nini ambacho nitakifanya kuongeza thamani.
Mm.
Sasa pale kwenye kuongeza thamani, it means kwamba kama umeshaijua tasnia yako vizuri, it means kwamba ukaunganisha na goals na value zile za kampuni, utaongeza thamani. It means kwamba utapambana kwenye tasnia yako na nafasi utazipata as day, lakini patience inahitajika, ya uvumilivu kwenye haya yote.
Mm.
Baada ya kusema hivyo, kuna ubora na ufanisi kwenye kazi zako. Unafanya kwa ubora, quality of the work, unapambana, yes.
Au kwa mazoea.
Unajikwamua, unaonyesha nia, unachokifanya kinaonekana, au unafanya tu kama basic au usual business tunasema, as usual kwamba nimeingia nafanya routine. Kwa hiyo ubora pia unahitajika. Alafu kitu kingine, kuna mahusiano mazuri ndani na nje ya kazi, kujenga yale mahusiano mazuri, kwa sababu kuna tasnia ambazo wanaweka labda na serikali, kuna ile mahusiano mazuri na watu ambao unafanya nao tasnia moja, kuna mahusiano mazuri na wenzako unaofanya nao kazi kuanzia juu mpaka chini, haijalishi ni mlinzi, ni yeyote, any colleague ambaye unafanya naye kazi, mnahusiana vipi? Unaona, kuna ile kusocial, yani kusalimia, unakuta mtu labda unaingia tu ofisini, kuna vitu kama hivyo vinaangaliwa. Sasa hapo tunakuja kwenye tabia ya mtu, kwa sababu tunatoka kwenye sehemu tofauti, tunaongeleaga kuhusu diversity, lakini inclusive ni pale unapokuwa pale ofisini sasa, wewe una blend na wale watu, mahusiano yako yakoje, jinsi unavyoongea, jinsi unavyo behave. Nadhani hivyo vyote vinakuja kwa pamoja. Na kitu kingine pia cha kuangalia ukiwa unahitaji mwanamke kupandishwa cheo katika kazi ni kujitambua, vinaenda pamoja hivyo, kujiheshimu, ni kujitambua, kujiheshimu na kujijenga pia, kwamba unatambua wewe ni nani katika jamii nzima pamoja na kazi, unaheshimu watu kwanza, mwenyewe unajiheshimu, unaheshimu na watu ambao unaofanya nao kazi. Hivyo vyote vikiwepo, kuna kitu kinaitwa business etiquette au corporate etiquette, kuanzia kujijenga kiprofessional, jinsi unavyoongea na watu, jinsi unavyotembea. Unajua kuna vitu vingi watu wanakuangalia kwamba huyu mtu hata wakinominate kwenye meza kwamba aha, Najma anatufaa au Boke anatufaa. Kwa wanaangalia hivyo vyote kwamba how she talk, jinsi anavyo behave, maybe anavyovaa, vitu viko vingi, alivyojijenga kiprofessional, akisimama safe, can this person talk to audience wakamsikiliza. Yani kuna vitu vingi kama hivyo kwenye kuwasiliana, both written na verbal, anaongea vipi, anaandika vipi, labda email, tone yake ya kuandika ikoje, attentive listening, anasikiliza vipi watu.
Na ana ile kukam na kusikiliza na kufanyia kazi.
Nora, hapo kabla hujaendelea, kuna natamani kujua kwenye eneo la tabia huko tunaenda mapumziko. Kwenye eneo la tabia kuna watu wengine unakuta ofisini wana mwanamke mwingine unakuta ana sifa mbaya, yani ana sifa mbaya, anajulikana yani hivyo, lakini ana cheo, ana nafasi nzuri na kila siku unakusikia sijui yuko promoted. Hii imekaaje? Ni kwa sababu labda ofisi ya afisa rasilimali watu ina na department labda ya kupandisha watu cheo inakuwa inaangalia uchapakazi, haijali zaidi maneno maneno, au inakuwa haijafanya research kujua huyu mtu ana tabia kweli au la, au inakuwa imeshajiridhisha na haijali maneno yenu. Kwa sababu unakuta huyo mtu kuna complaints nyingi sana kuhusu yeye, lakini unakuta ana nafasi kazini na hata muongee vipi haizingatiwi. Hiyo inakuwa imekaaje?
Okay, nadhani hapa ni kwenye kutofautiana katika uongozi. Hapo sasa ndo tunaenda kwenye leadership skills. Kwamba nitaanza kwamba na kwanza kwa ofisi ya rasilimali watu wenyewe. Sisi kuna kitu tunasemaga ni performance review. Hii haiangalii tu kwamba ufanisi wako wa kazi, ina measure even your nani tabia zako. Hasa kwa hiyo hiyo ni changamoto. If tabia kweli ipo na haifanyiwi kazi, hiyo ni changamoto, kwa sababu at the end of the day kama ni mtu ambaye ni senior, inaweza ika affect watu wengi ambao wanaripoti kwake au watu ambao wako pembeni au hata wa juu. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, sio kwamba havipo. Mara nyingi unakuta labda ofisi ya rasilimali watu haijajijenga, ndio ile kujua tasnia yako kwamba labda kuna uoga labda au haijui tasnia yake vizuri, ili aweze kuiraise hiyo issue vizuri, kwa sababu kuna processes za kupitia kwenye issue kama hizo. Yaani kwa tasnia yetu there are vitu vya kwenda hatua kwa hatua, mdogo mdogo tu, sio kutumia nguvu. Yaani review zikija, there is a process, kuna policy ambazo zinatusimamia kampuni, policy ya kampuni, kuna issue za grievances kwamba watu wametoa hoja zao, huyu mtu 1 2 3. Kwa hiyo kuna process nzima ya kufuatilia hivyo vitu, sio kwamba havipo, is there.
Yeah. Mimi nataka tukirudi mapumziko tuongee hiyo hapo kwa zaidi hapo, kwa sababu kuna mtu ambaye anatakiwa labda anahitaji kuwa promoted, tutaangalia hivyo vyote, lakini kuna yule ambaye Najma amesema tayari ameshakuwa yuko kwenye position, lakini mahusiano na watu sio mazuri. Sasa nani anamreview yule? Umeelewa?
Yes.
Kwa sababu yule anatakiwa awe reviewed na mtu wa top, ambaye yule mtu wa top haoni mahusiano ya huyu na watu wengine, unaona?
Yes. Watu wengine.
So how yapo review inafanyikaje kujua kwamba huyu kiongozi ambaye tumemweka hapa actually hana mahusiano mazuri na, yani mahusiano yake yako kidogo yana shida.
Okay.
Tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea hapa. Kama wewe uko sehemu ya kazi na una ndoto za kuwa promoted, au wewe dada una malengo ya hiki na hiki kufika sehemu gani kazi, nadhani umemsikia hapa ameongea vitu ambavyo vinazingatiwa. Sasa tuanze kufanyia kazi kuanzia leo.